Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inakwenda kwa jina la Naira. Kama nakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Naira muda wa chai ulifika, lakini alipotoka alishangaa kila mtu anamtazama. Yani ni kama vile alikuwa anamzungumzia hivi. Hakuwa anaelewa nini kimesababisha yote hayo kutokea. Mimi najua nilikuacha na maswali na mimi pia nilibaki na maswali. Ungana na mimi kwenye sehemu ya tatu tupate majibu ya maswali yetu. Lakini tu nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na bado unaleta watu wengine kwa ajili ya kusubscribe kuhakikisha kwamba wanapata raha. Wahenga walisema kizuri basi kula na nduguyo. Kama ndo mara ya kwanza leo kukutana kwenye channel yetu, basi ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa mwanafamilia, lakini pia kupata taarifa kila simulizi zinapotoka. Na nikujuze tu, humu kwetu ni kutwa mara tatu, yani dozi ya burudani, asubuhi, mchana na jioni. Huo ndo utaratibu na mpangilio wa simulizi zetu zinapotoka. Nizidi kukwambia tu, kwa kufanya hivyo hutojuta kutuchagua sisi na kuendelea kusikiliza simulizi zetu. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Ungana na mimi kwenye mwendelezo wa simulizi yetu. Nilisogea katika meza ya yule secretary. Shogangu, nilijua kazi imekushinda maana hujaonekana siku mbili, kila mtu anajua umeacha kazi. Wewe naye ina maana mna enjoy tunapoacha kazi eh? Sina maana hiyo, ila wewe ndio mfanyakazi wa kwanza kumaliza mwezi tokea bosi Savi akabidhiwe kampuni na mama yake. Kwa kutokuonekana siku chache, lazima tu tulifikiria umeshindwa, maana alivyo msumbufu huyo bosi. Hebu nipishe nijinywe chai mie, maana sina cha kusema zaidi ya bado sijashindwa kazi jamani. Niliongea na kunywa chai. Nilipomaliza nilirudi zangu ofisini kwangu. Bosi aliniita akanipa mafaili ya kuja kuyafanya. Nilienda kuyachukua nikarudi kuendelea na kazi. Zilipita wiki mbili niko kimya, yani nikiingia kwa bosi nafanya kazi, amna salamu wala maswali. Weekend moja tulitoka na kwenda ufukweni na wifi mama. Mara simu ya wifi mama ikaita, lakini hakutaka kupokea. Wifi mama, mbona upokei simu? Ah, ni ya yule jamaa nilikwambia. Nikajua ni kaka Adam. Kwa nini usipokee? Lakini sio vizuri, kama mtu anakupenda unatakiwa kumjali. Jali pia na hisia zake. Wewe ndo unanifunza hivyo? Sasa mbona unafanya tofauti na unachonifundisha mimi? Lakini Naira, kuna kitu. Yani ngoja nimpigie. Nilikuwa nampigia debe tena kwa kusudi tu, kwa maana nilishamjua ni nani aliyempigia simu. Wakaongea na walipomaliza alikata simu. Anataka tuonane leo usiku. Ni sawa, wewe nenda tu, hujawahi kutoka. Toka mwachane na kaka, hujawahi kabisa, ni wakati wako huu wa kula maisha. Nilimpampu ili akubali kwenda. Basi alikubali na akamtumia message. Tulirudi nyumbani, nilimwandalia nguo, akajiandaa na kutoka. Lakini leo alifuatwa na gari tofauti na la bosi. Nilikuwa mpweke maana sijawahi kukaa mwenyewe toka tuhamie. Nikawa naona nyumba kubwa jamani, mbona sielewi peke yangu, ngoja nikalale. Wakati nataka kutoka, mlango uligongwa. Nilijiuliza atakuwa nani, nikasogea kufungua. Bwana Kauzu, bosi. Mbona saizi kuna nini? Nimekuja tucheze game, nimeboreka nyumbani peke yangu. Afadhali, nilisema kimoyomoyo. Alikuja na PS yake akaunga. Sikuwa najua kucheza, alinifundisha mdogo mdogo nikaanza kuelekea. Naira, mbona uko kimya sana siku hizi? Yaani umepoa kweli. Jamani, huyu alinilaumu niwe mpole jamani. Na hata nikiongea ni maneno muhimu tu, inakuwaje leo? Bosi, sina tu cha kuongea. Toka lini unakosa cha kuongea? Ndio siku hizi bosi, lakini unajua umepoteza ladha eh? Unasemaje bosi? Amna kitu. Tuliendelea kucheza, bosi aliendelea naye kunifundisha. Alafu bosi, nasikia njaa, acha nipike. Nilipika wali samaki, nikatenga tukala. Kumbe pia ni mpishi mzuri, yani unapika kama mama yangu. Jamani huyu bosi leo vipi? Au kaonja kapombe kidogo? Maana yani anajiropokesha, alafu mimi sasa nimejikausha tu. Yani naombea wifi mama arudi, huyu apate kuondoka. Alikula. Mimi nikawa namkodolea tu macho. Vipi bosi, tuongeze? Hapana, inatosha.
Kuanzia sasa hivi niite Savi, inatosha. Bosi tukiwa kazini, sawa? Nilikubali kivivu tu. Sawa bosi. Namaanisha Savi. Muda ulienda sana, naangalia simu labda itaita, amna, palikuwa kimya mpaka saa 6 bosi ndo akapokea simu yake. Niambie. Poa, haina shida. Baada ya maneno hayo alikata simu. Naira, abe, unaweza kwenda kulala sasa. Nitakuwa hapa kukulinda. Ina maana Adam ndo kakupigia simu? Vipi wifi mama arudi leo? Ndio. Punde simu yangu iliita na alikuwa ni wifi mama. Alo Naira, pumzika, najua hujalala, unaningoja, ila sitawahi kurudi leo. Nimemwomba Savi akulinde, ni mtu mzuri tu, muamini, usiku mwema, nakupenda, na usisahau kuomba kabla ya kulala. Baada ya hapo alikata simu. Niliondoka kulala bila hata kumwaga bosi Savi. Niliingia kuoga kisha nikakaa zangu kitandani. Usiku nilishtuka nikaota tena, alafu nikatoka kwenda kumtazama mshikaji, nikakuta kalala kwenye sofa, hana habari. Nikaenda kuchukua shuka nikamfunika, kisha nikarudi kulala. Asubuhi na mapema niliamka, nilikuwa ni Jumapili. Nilitoka sebuleni nikamkuta Savi bado kalala. Nilifanya kazi zangu kimya kimya ili nisimwamshe. Inaonyesha alichoka sana. Aliamka saa 2 akakuta ndo namalizia kudeki za asubuhi. Kwa mara ya kwanza alinisalimia toka nimfahamu, sikuitikia. Naira, sina kusalimia. Savi, kaoge, chai ipo tayari. Kwa hutaki kuitikia salamu yangu, kwa nini? Bwana we, usinipande kichwani. Yaani, mbona wewe ulikuwa uitikii salamu zangu? Basi kama unajisikia vibaya kwa kuwa sijaitikia salamu zako, hata mimi nilikuwa, yani, sikiliza. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya vile vile ambavyo ulikuwa uitikii salamu zangu kama ambavyo unajisikia sasa hivi. Niliropoka nikasahau kuwa ni bosi na nipo katika nyumba anayolipa kodi. Mdomo huu. Vipi? Amna. Nikaanza kuwaza hivi nikitolea mafurushi yangu nje. Kwa hiyo ngoja kwanza. Lakini kwani ndo analipiza potelea mbali. Hivi kwa hiyo unanirudishia, unanilipizia kisasi. Utajua mwenyewe bwana. Da. Haya, sawa. Ila yani kiukweli sijui. Bwana we, yani unanichamba hapa. By the way, unapendeza ukiwa hivyo. Nilimisa hayo maneno yako. Alitoka na kwenda uani kwenye choo cha nje, akaoga na kurudi kunywa chai. Mara mlango uligongwa, nikaenda kufungua, alikuwa ni wifi mama. Tulisalimiana pale, wakasalimiana na Savi, alafu akaenda chumbani. Savi alipomaliza akamuita wifi mama, tena kwa jina lake la kuzaliwa, Mwanahamisi. Nilishangaa kajuaje jina la wifi. Wifi mama alitoka. Nini lakini Savi, mbona kuitana majina asubuhi asubuhi? Mimi naondoka, nimefanya kazi yako tayari. Maana japo yani hivyo lakini tu aache kuongea. Aliongea utani pale alafu akaondoka zake. Wifi mama, hebu niambie za huko utokako. Umbea tu muone. Ayo nataka kujua nini? Wifi mama, ni nani huyo mtu alikufanya ulale nje? Adam. Adam? Nilijifanya kushangaa. Acha uongo Naira, unashangaa kama hujui? Kweli? Kweli sijui. Muone. Adam kanambia kuwa kashakwambia. Aliniumbua pale pale. Ndiyo, lakini wewe hukuwahi kuniambia. Ndio maana nazuga kama sijui kitu. Basi ndio hivyo, mtu mwenyewe ndio huyo. Ehe, nataka kujua mmefahamiana vipi? Nimemfahamu kupitia Savi. Mimi na Savi tumesoma pamoja na ni marafiki wa muda mrefu, lakini si unajua ndoa, kwa hiyo nilipunguza marafiki baada ya kuolewa. Nilimtafuta tena Savi baada ya kutoka kwa kaka yako ili nimuombe anitafutie kazi. Ndio nikakutana na Adam. Hata hivyo nafanya kazi katika supermarket yake. Ndo taratibu akaanza kuniimbisha. Kwa ulikuwa unajua kama nafanya kazi kwake? Nilimuuliza. Hapana, sikujua. Nilikuja kujua baada ya Adam kuniambia kuna siku alikuja kuniona kule kwa mama, akakuona wewe ndo akaniambia. Nilihoji mpaka akapata kigugumizi maskini wifi mama. Nitaamini ulichosema, ila sihitaji vijirudie. Kama kuna kitu bora uniambie mapema. Ukifanya siri unanichanganya, maana mimi wewe tu ambaye nakuamini na yani nakuthamini. Nisamee Naira, Haitojirudia. Nilihofia utajisikia vibaya na utaona ni mapema mimi kumsahau kaka yako. Yaani unachekesha, unadhani mimi najali kuhusu kaka? Hapa kwa sasa hivi kitu pekee ninachotaka ni furaha yako, na kama Adam anaweza kukupa furaha ambayo kaka ameshindwa kukupa, kwa nini nisikubali wewe uwe naye? Yaani tena uwe naye kabla hata hajamuoa huyo mwanamke wake huyo, na bora na wewe uwe naye kabla watu wengine hawajamuona. Asante Naira, nitalifanyia kazi kama wewe utahitaji iwe hivyo. Tuliongea mengi sana na siku hiyo nilitoa mzigo wote moyoni na nilikuwa na amani kwa kuwa najua nini wanachonificha. Jioni ya siku hiyo nilipokea simu ya Mama Safi. Alinitaka niende kupata chakula cha jioni na wao. Nikaona siwezi kukutana yani hivi hivi na siwezi kukataa, maana bosi akijua nimekataa itakuwa noma. Nilimpigia kaka Adam nikamwomba anipeleke, alikubali. Nilijiandaa nikamwomba wifi mama kwenda pamoja naye, naye alikubali. Tulifika tukapokelewa vizuri tu, na Mkeza pia alikuwa yupo kama kawaida, lakini leo aliongezeka baba wa makamo. Sikuwa namuona kabla. Punde Adam na Savi nao wakaingia. Mbona kama ni mpango jamani? Bosi pia yuko hapa. Walisalimiana pale na Adam, walichangamkiana mno, yani kama si wafanyakazi vile. Mke, leo ni siku maalum kwa ajili ya kuwafahamu wanafamilia muhimu katika familia ya mtarajiwa wako. Nilianza kuelezwa pale mashangazi, mama wadogo, ikafika zamu ya yule mbaba na Adam. Huyu ni mume wangu na huyu ni mtoto wa mume wangu. Ina maana hawa ni ndugu? Kama ni ndugu mbona wapo serious hivi? Huwezi kujua kama ni ndugu jamani. Huyu bosi ni kauzu, yeye anamtuma kaka yake kama punda. Nilikuwa najiwazia zangu. Umeelewa mkwe? Ndio nimeelewa. Na mimi nilitambulishwa. Baada ya pale nikamtambulisha wifi mama na wengine wakawepo pale, nisije nikaonekana sina ndugu bure. Ehe, kama utambulisho tayari na surprise yangu na mimi. Alikuwa ni bibi yake Savi. Surprise gani tena hiyo? Tulieni. Adam ameniambia anataka kuoa siku moja na Savi. Walifurahi hatari. Mnafuraha mnajua mchumba mwenyewe? Mama nawe si umtaje, kwani upo hapa? Ndiyo, ni Mwanamisi. Kila mtu alijua. Basi wifi mama aibu pale. Nakumbuka mimi na Adam tulipanga huo mpango, maana wifi mama angejua kuna utambulisho asingekubali kuongozana na mimi. Tulitazamana na Adam na kucheka, maana tumetimiza mpango wetu. Jamani, na mimi nimekuja na jambo langu, alisema Boss Savi. Nimekuja mbele hapa, kuna kitu niwaambie. Alikuja mbele yangu na kupiga goti. Naira, naomba nikuoe. Nilipigwa na butwa. Ndoa kivipi? Niliuliza tu kwa sauti. Bosi alinikazia macho. Yaani hatari. Pale pale tu nikageuza mada. Ndoa kweli utanioa? Ndio Naira, nakupenda sana, naomba nikuoe. Kila mtu nahitaji afahamu. Kwa mimi kujibu vile, kila mtu alisahau yale maneno yangu ya mwanzo ambayo nilishtuka. Yaani walianza kunishawishi nikubali. Sema ndio, sema ndio. Nikaingia upepo na nikakubali, nikavalishwa pete, tukala pamoja. Baada ya hapo tukaaga na kurudi nyumbani. Ilikuwa ni jioni ndefu, yani nikawa siamini kama nimevishwa pete. Yani mimi ni mchumba wa mtu, mbona ghafla sana? Nilivua ile pete nikaiweka kwenye mkoba, yani hapo mdomo unaniwasha, natamani nimsuuze umumu kwenye gari, ila nilikuwa namuogopa wifi mama, ndio nilikuwa namhofia sana. Tulifika tukaingia ndani, nikaanza kuzunguka pale sebleni, nenda huku narudi, nenda huku narudi. We Naira, vipi mbona kama uko na hasira sana? Wifi mama, unajua bosi amefika mbali? Yaani leo amenikera sana. Ilikuwa ina maana gani yeye kunivisha pete wakati anajua kuwa tunaigiza tu? Yaani alipofika sasa nitamwambia ukweli, kama kazi ndo hivi, mi basi wifi mama. Wifi mama alinitazama kama kawaida yake, lile jicho la nikwambie, lakini basi. Alafu akasema tu, ni kweli inabidi uongee naye, ila usiwe na hasira. Si unajua na yeye achelewi kukasirika, yeye atajua mwenyewe kwamba wewe ndo unafanya mambo ya ajabu ajabu na dharau. Sikiliza wifi mama, sitaki kuelewa, shauri yake.
Nilienda chumbani kwa hasira nikalala bila hata kuoga ili asubuhi ifike nikamchambe mtu wangu. Nilikurupuka asubuhi mapema kama kawaida, nikajiandaa kwa ajili ya kazini na kwenda kumchamba mtu. Nilichukua ile pete nikamwaga wifi mama. Nikakata mitaa mpaka kwa bosi. Nilifika lakini sikuiona gari ya Adam. Nikagonga mlango, lakini mlango ulikuwa wazi. Nikapita mpaka ndani na kulikuwa kimya sana. Niliita bosi lakini kuko kimya. Hakuna anayeitikia. Nikapandisha hadi chumbani. Niligonga lakini hakuna jibu. Nikatoka kumuuliza mlinzi kama bosi ametoka. Akanambia hapana, leo sijamuona kutoka kabisa. Atakuwa wapi huyu? Nirudi tena chumbani kugonga kimya. Nikagusa kitasa, kumbe mlango uko wazi. Niliingia bila kujiuliza mara mbili. Mara hasira ziliisha. Nikawa na mawazo mabaya tu. Niliingia nikamkuta bosi kalala lakini anachemka mbaya, yani ni homa kali. Nikaanza kumpa huduma ya kwanza, nikachukua simu ili kumpa taarifa Adam anisaidie kumpata dokta. Simu iliita kidogo tu na ikapokelewa. Halo Naira. Mambo vipi? Mambo mabaya kaka Adam, nimemkuta bosi anaumwa mbaya, fanya mpango wa daktari. Sawa, nakuja naye. Nakuja naye muda sio mrefu dokta wake. Sawa. Niliendelea kumpunguza joto na baada ya dakika 5 alifika Adam na dokta. Alimpima pima pale, ni homa ya malaria tu. Atakuwa sawa. Alimchoma sindano ya kupunguza homa na kumtundikia dripu, kisha akamwandikia dawa na kwenda zake. Asante Naira, umemsaidia bosi. Kwani unamuita bosi wakati ni ndugu yako? Ah, ni story ndefu kidogo, ila sio muda sahihi wakati wa kuongelea haya. Tulivyokuwa tunaongea bosi ndo aliamka. Vipi, unajisikiaje? Tulimuuliza kwa pamoja. Niko poa, ila niko na njaa sana. Sawa, ngoja nikuletee chochote. Nikatoka na kwenda jikoni, nilipika uji wa mchele pale. Nikakumbuka sijamwambia wifi mama kama rafiki yake ni mgonjwa. Nikamtumia SMS lakini hakujibu. Ni wazi alikuwa kazini kwa muda ule. Nikachukua uji na kupeleka, nikamsaidia kumlisha na baada hapo nikampa dawa. Adam, uwe nenda ukasimamia kikao, mimi nitabaki na Naira. Sawa boss. Aliondoka zake baada ya kuitikia hivyo. Niliona ngoja tu nimjulishe mama yake, nikampigia simu faster, ikapokelewa. Alo mkwe. Mama, nilikuwa nakwambia Savi ameamka na homa leo. Nini tatizo? Vipi, mmeenda hospitali? Yalikuwa ni maswali mfululizo. Ni wazi alipata hofu maana ni mtoto wake wa pekee. Usijali, ameshatibiwa na anaendelea vizuri, amelala. Asante binti yangu, nashukuru kwa kumjali mwanangu, maana ningetakiwa nije mbio, lakini kwa kuwa upo nitakuja baadaye. Sawa mama, uwe chukua muda wako tu. Nilikata simu na kuanza usafi mdogo mdogo, nikapika ndizi kwa ajili ya mgonjwa. Alipoamka akala. Nilishinda mpaka jioni ndo akaja mama yake na yule binamu yake anayemtakaga karibu. Alikuwa yuko pale. Waligonga hodi na mimi nikawakaribisha. Anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu, yupo juu. Walipandisha mpaka chumbani. Mama, mbona uko hapa? Ulizani mkwe wangu hataniambia eh? Hataniambia kama unaumwa? Sio homa kubwa mama, ungetulia tu, najua kwa sasa hivi unahitaji kutulia. Mwanangu, kwa kuwa sasa hivi unaye mtu sawa, lakini lazima nije nikutazame mara moja tu. Walipiga story yule binamu kila akijiongelesha Savi ana time naye. Baada ya muda waliondoka. Usiku ndo akaja Adam pamoja na wifi mama. Naira, mmeshinda vizuri eh? Maana leo kiukweli nilikuwa niko busy. Tulikuwa tunapanga mzigo mpya. Tumeshinda ovyo kweli. Usijali, tumeshinda poa tu na anaendelea vizuri. Amelala muda sio mrefu. Inaonekana vidonge vikali sana, maana analala kila saa. Kwa hiyo tunafanyaje jamani? Kwa kuwa Adam yupo, si tuondoke, atamwangalia. Mimi nitarudi asubuhi. Lakini kwa nini usibaki tu mpaka apone? Itakuwa vizuri, maana ni bosi wako. Itabidi uwajibike. Yaani wifi mama kuja asubuhi bado haitoshi. Vipi kuhusu wewe? Usijali, mimi nipo sawa. Adam alidakia, wala usihofu, mimi nitamlinda, wala hamna shida. Haraka haraka waliondoka. Kuna kitu hapa au wameanza mahusiano hawa? Nilirudi chumbani nikalala pembeni ya mgonjwa, maana tanda ni kubwa sana. Nikiamka naamka mpaka asubuhi. Niliandaa uji kama kawaida, nikampa na dawa kidogo. Ilikuwa inaridhisha hali yake.
Kumbe Adam ana chumba chake bana, akaingia kabadili nguo na kutuaga naenda kazini kukava nafasi ya bosi. Nilibaki njia panda tu, kama ofisini anaingia na kufanya kazi, kwa nini amekuwa dereva wakati angeweza kufanya kazi ofisini? Nilijiuliza na kutamani kujua, yani ninakaroka umbea, sitamani jambo linipite hivi hivi. Nilimuuguza wiki nzima, kila siku mama yake na baba yake wa kambo wanakuja kumuona. Yani huwezi jua kama sio mwanae, yani wanamwangalia. Bosi kauzu, mwisho wa siku akaja kupona kabisa. Mamake alimpigia daktari kuja kuhakikisha kama kweli yuko na afya njema. Daktari alithibitisha kuwa amepona na anaweza kurudi kazini. Nilirudi nyumbani baada ya wiki nzima, yani nilikimisi kitanda changu hatari. Nilijilaza saa ngapi nisikumbuke mshahara wangu, tena sijalipa. Yani huyu bosi keka zote anazonipa, anaanza kusahau kunipa mshahara wangu, au ndo anataka kusingizia ugonjwa? Isiwe akanikata gharama zake za nyumba, alafu nimehesabu pochi yangu kule, nimeiacha kwake. Nilichukua simu nikaanza kuperuzi taratibu kwa kuwa nilikuwa na uchovu, usingizi ukanipitia na kuja kushtuka simu inaita. Alikuwa wifi mama. Halo. Nilipokea na kuongea kwa sauti ya uchovu. Yaani umelala? Embu fungua uko muone. Nilitoka kwa ajili ya kumfungulia mlango. Pole maana umechoka sana, sio kwa kulala huko. Nimepiga mara 4 simu. Samahani wifi mama, nililala. Vipi? Niambie kazini. Huko kuko poa tu, tunaendelea hivyo hivyo. Na kaka Adamu wa jambo, uwe naye? Ulikuwa umemisi umbea eh? Ulijuaje? Ajambo. Tumeanza mahusiano hivi karibuni tu. Ana furaha sana, yani muda wote ananitafuta hata akiwa kazini. Hapo hapo. Hivi kwa nini Adamu amekuwa dereva wakati anaweza kazi za ofisini? Kwa kweli hata mimi sijui, sijawahi kumhoji kuhusu hilo. Naira, achana na hayo. Unajua Adamu anataka kunioa lakini mimi sitaki. Utaki kwa nini wifi? Naira, mimi sizai, naogopa nisije ikawa kama kwa kaka yako. Nimemueleza kuhusu hili lakini bado anaendelea ubishi. Yaani anataka kunioa hivyo hivyo eti mtoto ni zawadi. Unajua wifi mama, yaani kiukweli Adamu anakupenda na kakangu alikuwa hakupendi kabisa. Mbona mamako mkubwa hajazaa na hakuachwa na mume wake? Kuto kuzaa sio sababu ya wewe kuto kupata mtu wa kukupenda. Kama mhusika yupo tayari, uwe nani ubishe. Nilimtolea mifano iliyokuwa hai, alikubali. Lakini kama anakubali alafu anakataa, yani kiufupi aligoma kabisa. Siku ilipita, siku hiyo iliyofuata nilienda nyumbani kwa bosi kufuata pochi yangu. Nilimkuta sebleni na Adamu wanacheza PS. Niliwasalimia, waliitikia fresh tu, maana toka nimfunze adabu sasa hivi anajua kuitikia salamu. Nahitaji kuongea na bosi. Kuna nini Naira? Tutaenda kuongea pembeni au nipasue hapa hapa? Sawa sawa, wacha tuende pembeni. Aliinuka na kwenda chumbani kwake, nikamfuata. Aya, niambie Naira, kuna nini? Kwanza nimefuata pochi yangu, iko wapi? Alienda kunipa, nilipokea nikafungua ndani na kulikuwa na ile pete, nikaitoa nikamkabidhi. Ile siku nilikukuta unaumwa nilikuja kukupa hii, niliacha baada ya kukukuta ni mgonjwa. Nataka ujue kuanzia sasa hivi nimeacha kazi rasmi. Niliingiza mkono kwenye pochi nikatoa barua ya kuacha kazi nikampa. Sipendi kucheza na maisha yangu. Yaani ulipofikia ni kama unanitumia kwa kuwa unajua nina shida ya pesa. Basi nitasema na shida zangu na sio kuendelea kuwa mdoli wako unitumie utakavyo. Niliongea kwa hasira lakini yeye hakujibu. Alinitazama kwa jicho ambalo sijawahi kuliona kabla. Hii ni macho malegevu, jicho linamaanisha sijui nisemeje ili mnielewe. Huyu kaka ana macho fulani hivi ya ushawishi. Saa ngapi asianze kunisogelea? Mimi ndio hivyo, sitaki tena kazi, naendelea kupayuka. Alisogea karibu yangu na kuninongoneza. Naira, hauna pa kwenda, wewe ni mfanyakazi wangu, yani ni wangu mimi. Alinitoa na mimi nikaondoka haraka. Nikarudi nyumbani nikamkuta wifi mama sebleni. Nilikaa kwanza ili nishushe pumzi. We vipi? We Naira? Sina kuuliza kuna nini? Wifi mama, unajua mimi nahisi bosi Savi ni kichaa? Kwa nini unasema hivyo? Yaani nimetoka hapa kwa ajili ya kwenda kurudisha pete na kumpa barua kuacha kazi, lakini yeye anasema mimi ni mfanyakazi wake binafsi, yeye ni wake yeye tu. Yaani simuelewi. Mimi nilienda kudai mshahara wangu lakini maneno yake yamenishtua. Nimeacha kudai. Pole sana. Nilifungua pochi yangu na kukagua vitu vyangu. We Naira, si umesema umerudisha pete wewe? Ndiyo ifi mama.
Hii nini? Kweli ilikuwa pete, nikawaza au ule muda alio nibamiza pale ukutani ndo kaiweka humu tena. Ina maana nilizubaa kiasi cha mtu aweke kitu nisione. Jamani, mbona makubwa? Nilijisemea peke yangu, sikumwambia mama kama nilibananishwa ukutani. Nikazuga tu ili kupoteza ile mada ya pete. Nilikata mguu siku 3 hakuna cha kazini wala nini. Siku hiyo mama aliamka na kizunguzungu, alikuwa anatapika. Nikaita boda tukampeleka hospitali. Baada ya vipimo tulienda kuchukua majibu. Mwanamisi hongera sana. Tulishangaa kuulizwa kuambiwa hongera, na kwa pamoja mimi na wifi mama tukamuuliza, hongera nini dokta? Uwe ni mjamzito. Unasemaje dokta? Ndio, na ujauzito wa mwezi mmoja. Hatukuamini, tulirudi kimya kimya, kila mtu anaongea tu na nafsi yake. Kila mtu halmashauri yake ya kichwa inafikiria. Tulifika na kukaa ili tupumue. Nilitoka tena na baada ya dakika 2 nikarudi na kipimo. Wifi mama, nenda kapime tena. Furaha niliyokuwa nayo ilimzidi hata yeye alikuwa na mimba. Nilimpa kipimo naye hakuwa na iana, alienda kupima. Alirudi na kipimo amekishika, nikakiwahi kama kunguru kaona nyama. Nikakitazama na kutoa mimacho, yani kama vile sitaki kuamini nilichokiona. Wifi mama kweli ni mama mtarajiwa. Nilimkumbatia kwa furaha sana, yeye ananiangalia kwa machozi yanamtoka kimya kimya. Yani analia bila kutoa sauti. Wifi mama, sema chochote, kwa nini uko kimya sasa? Naira, sina cha kusema mimi zaidi ya kumshukuru Mungu tu. Yani kiukweli sielewi. Yani nashukuru pia haukunikatisha tamaa, umekuwa na mimi siku zote. Yani sijui hata nikulipe nini wifi mama. Upasi kusema hivyo wifi mama, alafu mimi ndo nataka kukuita wifi mama. Upasi kusema maneno kama hayo. Kwa nini nikutenge na kwa nini unilipe kwa kukujali? Mbona mimi sije kukulipa kwa malezi yako ulionilea kuanzia na miaka 8 mpaka leo? Japo ulipata mateso katika ndoa yako, uliendelea kukubali tu ili ubaki na mimi. Ulisimama kama mzazi kwangu, umenifunza vingi. Kwa nini unaniona kama mtu baki? Sina maana hiyo Naira, lakini maisha sasa hivi kupata mtu mwenye roho kama yako ni ngumu. Kuna watu yani wamelelewa, wamesomeshwa, lakini leo hii wanaona walezi wao kama nuksi katika maisha yao. Lakini wewe umeamua kuiacha familia yako na kuja kuishi na mimi. Asante sana, wewe ndo familia yangu. Acha kulia sasa na unipoombea. Hii mimba umesema uwe na Adam na wiki 3 toka mwanzo mahusiano, na hii mimba ina mwezi. Wifi mama, nini kinaendelea? Unajua Naira, kiukweli ni ya kwake, lakini ilitokea kama ajali tu, maana ilikuwa ni pale pale kazini. Wifi mama, umeliwa utamu kazini? Naira bana, mbona hivyo? Ilikuwa bahati mbaya tu, nilimpelekea mahesabu, sasa ndo akawa ananishikashika kimahaba. Si unajua tena, yani sisi wa dada, na ilikuwa ni siku nyingi, nikajikuta tu hisia zimenizidi. Nisiwe mwongo Naira, niliomba mwenyewe mchezo. Wifi mama, kapepo ka umalaya ko kalikuvaa. Ndio hivyo bana. Tulicheka na nilifanikiwa kumtoa katika mawazo. Alirudisha tena furaha yake. Kwa hiyo kuanzia leo hakuna kwenda kazini. Kila kitu nitasimama mimi. Nitatafuta kazi nyingine na nitapanga chumba, tunahamia. Tunaacha nyumba ya watu. We Naira, nyumba ya nani tuame? Si alionipangishia bosi? Yaani Naira we kweli bado mdogo. Yaani sijui hata niseme nini. Yaani unajua unaliongea kweli? Kabisa. Kuona ni chamba hivyo? Kwa nini? Nimeshakwambia mimi sitaki tena, na nimeshamwambia kabisa. Wifi mama, mimi sitaki. Unakumbuka kwamba amelipa kodi? Ndio nakumbuka. Na uliniambia pia amelipa kabisa. Lakini kiukweli hii nyumba sio ya kupanga. Hii nyumba imenunuliwa kabisa. Hii nyumba pia hati yake ipo kwa jina lako. Yaani namaanisha hii nyumba ni yako. Savi amekununulia. Unasemaje wifi mama? Yaani amenunulia nyumba kwa nini? Kwa makubaliano yapi? Na wewe umejuaje? Naira, hiyo ndo sababu sikutaka kukwambia mapema. Uchelewe kupanic. Nini sasa? Si utulie kama wewe ni mjanja kweli. Si ungeshajua kwa nini Savi anakutreat vizuri. Siku hiyo nilichambwa, nikawa mpole hatari. Sasa wifi mama, kwa nini sasa anafanya vyote kwangu? Bwana wewe nipishege. Alitoka na kuniacha sielewi pale jamani.
Hii mimba imejulikana leo na ishaanza kisirani. Kazi kweli kweli. Mambo ndo yanaanza kuwa matamu, lakini mimi nina swali. Wifi mama si ameachwa na kakake na Naira kwa sababu habebi mimba? Hii mimba imetokea wapi? Unawaza kama ninavyowaza mimi? Nisijue. Kwa kupata majibu ya maswali yetu tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Naira, lakini pia tupate kufahamu Naira naye atafanya nini baada ya kutambua kwamba ile nyumba alikuwa amekaa kidhani imepangishwa, kumbe amenunuliwa yeye, na hati kamili ya ile nyumba ipo kwa jina lake. Yote kayafanya bosi Savi mbabe. Anyways, tutakutana kwenye sehemu inayofuata. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye for now.